Lakini kubwa kabisa ambapo hata nikiwa nimetoka ulimwenguni nipo mbele ya haki, basi hata waliokuwepo watakuwa wanazungumza ujenzi wa uzio hapa zahanati ya Kibugumo ni ulikuwa uongozi wa Mheshimiwa Tindwa. Ile nyumba ya mganga pale unaiona ilikuwa zama za Mheshimiwa Tindwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilichokiweka alama ndani ya fikra yangu, huwa ninakikumbuka wakati wote, kusema hii ni alama kubwa ambayo nimeiweka. Ni halmashauri ya Kigamboni, hata niseme nchi nzima, tuangalie sana uadilifu wa viongozi. Viongozi ndio sisi, viongozi wanazaliwa, viongozi wanajiandaa. Kwa hiyo uongozi sio kitu cha kukurupukia tu. Uongozi kwanza ni wito. Kwa hiyo tujipange au tuweke vichwa vyetu vizuri katika mitaa yote, si mtaa wangu mimi tu. Maana ndani ya mtaa ukifanya makosa tafsiri yake ni ndani ya miaka 5. Uchaguzi au siasa sio mchezo wa mpira. Mpira leo unashinda, lakini kesho baada ya kesho kutwa unaweza ukarudiana marudiano ukashinda, basi ukawa umefuta makosa. Lakini uchaguzi ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tusiwe na siasa za kimihemko. Mtu alipokuambia kitu yule yuko hivi, basi hakikisha umejiridhisha. Hii nalizungumza kwa wilaya ya Kigamboni na nchi nzima kwa ujumla. Uchaguzi ni au siasa ni jambo la kutuliza vichwa. Angalia mtu ambaye ana maslahi na wananchi na ana lengo zuri na wananchi wake. Uongozi wa mama nafikiri tayari unajieleza wenyewe. Tayari unajieleza wenyewe toka awamu ya marehemu John Pombe Magufuli. Ima na zilizopita zimefanya zilivyofanya, lakini kila zama wanasemaga kila zama na nabii wake. Enzi ya Mheshimiwa Magufuli na mama wanakwenda sambamba. Pamoja Mheshimiwa Magufuli ametangulia, lakini mama bado anafuata nyayo za Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Miradi yote aliyoasisi Magufuli mama anaisimamia vizuri na ameikamilisha. Kwa mfano mradi ule wa SGR kama tunavyo juzi kati tu mwezi wa 8 kama sikosei, ilifanya uzinduzi ule wa SGR Dar Dodoma, Dar Morogoro, na tayari leo ushafika Dodoma. Dodoma ilikuwa unatembea mwendo wa masaa 8 ndani ya basi, sasa hivi masaa 8 tu mosi umefika, unaweza ukaenda ukarudi na bila uchovu wowote. Kwa hiyo uongozi wa awamu ya 6 uko vizuri. Migogoro ya ardhi nilikumbana, shida ilinitesa sana kipindi kile naingia mwanzo mwanzo, lakini kwa bahati tukajaribu kudhibiti. Ima kuna baadhi ya watu wamejitengenezea kama ndio maisha yao au ajira zao za masuala ya utapeli. Kwa hiyo hiyo ninapambana nayo kadri niwezavyo, na pindi jambo litakapoliko nje ya uwezo wangu, basi tunapeleka katika mamlaka husika. Kwa mfano tukitoka katika ngazi ya mtaa tunapeleka katika baraza la kata la ardhi, kisha baada ya hapo inakwenda wilaya, hatimaye hukumu au nani haki ya mtu inapatikana. Kwa hiyo hiyo ni moja nayo ya changamoto. Lakini masuala ya miundombinu, kwa mfano kuna baadhi ya mtaa wetu kijiografia iko katika masuala asili kama ya bonde bonde kiasi hivi, maeneo ya Omani, wale watu walikuwa na changamoto kubwa sana. Ima haijakamilika kwa 100%, lakini kidogo kuna unafuu au kuna utofauti. Tulijaribu kuungana nao wale watu, kushirikishana, kujaribu kukaa vikao vya pamoja na kuangalia jinsi gani ya kufanya. Kweli tukapata jawabu, tukashirikisha manispaa, mainjinia manispaa. Baada ya vikao vyetu wakatupitisha katika mtaro, maana kuna mtaro ule, kuna asili ya bonde, kwa kuna mfereji ambao unapitisha maji. Sasa ule mtaro ukiwa hauflow maji katika sehemu zake husika, huwa yanapita katika miji ya watu, barabarani, katika makazi ya watu. Kwa tukafanikiwa ile zoezi, tukaangalia ina urefu kama kilomita 2.7 kama sikosei. Kwa hiyo tukajaribu kukadiria, manispaa akatufanyia thamani ile ikaonekana kama nakaribia thamani ya milioni 45 mpaka 50, lakini wananchi kwa ridhaa yao wakaunda kamati yao ya kusimamia lile jambo au kuliendea. Mwisho wa siku tukafanikiwa na usaidizi wa manispaa ya Kigamboni, walitoa mainjinia wao na kile chombo au mtambo ulikuwa unachimba nao, kuna baadhi ya siku walitulipia wao, maana tulikodi kwa mtu binafsi. Kwa hiyo ile hali ndani ya miaka miwili mitatu ikawa imetusaidia.
Maana zoezi hilo tulifanya kati ya mwaka 2021 22.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.